Mwezi wa pili ni mwezi ambao ni wa mapenzi, mwezi wa kutamba na umpendaye, mwezi wa kuringishia umpendaye, mwezi wa kumpa zawadi umpendaye, anaishi kama hizo hapo. Ndo ule mwezi ambao kila mtu ndo anaimba huyu hapa huyu. Namleta kwenu namuonyesha, sitaki nishauriwe na ishi nyingine kaa hizo hapo. So moja kati ya watu ambao wamewaonesha wapenzi wao mwanzoni kabisa mwa mwezi huu ni pamoja na Gigy Money, Gigi Mapesa. Gigi bwana ni mtu ambaye kama akipenda lazima Tanzania, lazima dunia itajua kwamba amependa, kwa sababu lazima atamposti mpenzi wake popote pale ambapo nyie mnapajua. Yaani akishapenda tu dada yetu, ukitaka kujua kapenda, basi lazima atamposti mpenzi wake, na kama hajamposti huyo mpenzi mmemjua nyie, basi mjue kwamba wala hata hajampenda wala nini, ila akipenda yule dada lazima tu atatupostia. So Gigi right now ametupostia bebi wake mpya, ambaye huyu bebi ukimwangalia haraka haraka, usipozingatia vizuri, unaweza ukahisi ndio yule ex wake Clay, kwa sababu kusema ukweli wanafanana. Anyways, lakini tukiachana na Gigy Money, mtu mwingine ambaye ametuonesha mpenzi wake na kuturingishia kwamba huyu hapa huyu ni pamoja na mwigizaji Madebe Lidai. Unajua, tunajua kwamba ameachana ama kwa namna fulani hawapo sawa na waifu wake yule Chanuo. So na interviews zimekuwa zikionekana na ishika hizo hapo zikionyesha kwamba they are not good, they are no longer together na issue nyingine kama hizo hapo. So Madebe amemposti bebi wake mpya pia, huku akinyweshana juisi na mahaba yakiwa ni ya moto sana. Lakini pia siku ya jana ilikuwa ni birthday ya mpenzi yule wa Jaiva ambaye wamekuwa pamoja kwa zaidi ya miaka 8, ambaye Jaiva aliamua kuweka wazi kwamba ana mahusiano yake serious na wadada wakamind sana, lakini wengine wakaamua kujiongea DM na kumwambia hata kama umesema una mpenzi, sisi tunakupenda wewe na mpenzi wako. Jaiva alimposti kupitia Insta story yake. Huyu ndio mwanamke wake na Jaiva, lakini pia wamebahatika kuwa na mtoto mmoja ambaye pia ni mtoto wa kiume ambaye ndio Jaiva kazaa na huyu baby mama wake ama mwanamke wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa miaka 8. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya wasanii ambao wameamua kuweka wazi mahusiano yao mwanzoni kabisa mwa mwezi huu wa mapenzi. Sasa swali ni je, vipi wa kwako umemtangaza au tukupe mitano tena? Na vipi umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unamfanya mpenzi wako ama mwenza wako ajisikie special sana kwenye mwezi huu wa mapenzi?